Asili tunaouhitaji. Mmeridhika? Amewasilisha vizuri changamoto yenu? Haya, nianze na katibu tawala, alafu mbunge uanze wewe. Haya, karibu.
Mkomazi oye! Kwiko oye! Maendeleo oye! Ndugu makamu mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Taifa, hapa tulipo tuko kwenye kata ya Mkomazi, kijiji hiki cha Manga Mikocheni, ambao sehemu kubwa ya kijiji iko upande huu wa chini. Aliyosema yule ndugu yangu kwa asilimia 90 ni kweli, asilimia 10 ndio kidogo ameongeza ya kwake. Naomba nitoe majibu kidogo kuhusu jambo hilo, najua unaweza kuondoka nalo, lakini vyema ukapata picha kamili. Ndugu makamu mwenyekiti, kama ulivyomsikia mwenyewe mzungumzaji anasema mwaka huu, mwaka jana mwezi wa 11 na 12 na mwaka huu mwezi wa kwanza tulipata mvua nyingi na tulipata mafuriko kwenye maeneo mengi ya mashamba yetu. Sehemu kubwa ya mashamba yaliyoathirika ni upande huu wa chini. Moja ya njia ya kukabiliana na mafuriko hayo, tulikubaliana tutakuwa watu wa hovyo kama tutakuwa tunaacha maji yanapotea wakati shughuli zetu ni kilimo. Upande wote wa chini wa eneo hili kuanzia hapa Mkomazi unakwenda mpaka sehemu inaitwa Mombo utafika, ni mabonde na ni upande wa mashamba. Kwa miaka mingi tangu mbunge wa jimbo hili akiwa marehemu Shekilango miaka ya 80, tulikuwa na ndoto ya kupata bwawa kubwa la umwagiliaji kwenye eneo hili, na kwa tafiti zilizofanyika bwawa lile likipatikana linakwenda kuhudumia hekta zaidi ya 5,000. Ukizungumza hekta 5,000 maana yake chukua 5,000 mara 2.5 ndio utajua ni heka ngapi. Hekta zaidi ya 5,000 kwenye eneo hili. Kwa miaka mingi tumekuwa tukiimba na jambo hili hatufanikiwi. Miaka ya mwisho ya utawala wa mzee Jakaya Mrisho Kikwete alikuja Mombo akakubali kutoa fedha za kuanzia ujenzi wa bwawa hili na fedha zikatolewa zikaingia halmashauri pale wilayani. Kwa sababu ya mgogoro kama huu tukalumbana tukalumbana, mwisho wa siku fedha zile zikaondolewa, mpaka leo hatujakuwa na mradi ule. Na ile eneo lote watu wanalima kwa mwaka mara moja, lakini tukiweka bwawa tunaweza kulima mara mbili mpaka mara tatu kwa msimu mmoja, na ni utajiri mkubwa. Wanachokisema hawa ndugu zangu ni kweli. Mwaka jana mwezi wa 8 nilikwenda kwenye kijiji cha Manga Mikocheni, nilifanya mkutano Manga Mikocheni na niliwaeleza dhamira ya serikali na sisi kama viongozi kwamba kwa sisi kama viongozi ilani ya uchaguzi ya CCM inatuelekeza kuongeza maeneo ya kilimo cha umwagiliaji kutoka hekta 470,000 mpaka hekta zaidi ya 600,000 mpaka ifika mwaka 2025. Na serikali ya Mama Samia imekubali kutoa fedha bilioni 18 kwa ajili ya ujenzi wa bwawa la umwagiliaji kuhudumia eneo la hekta 5,000. Leo tunapozungumza tayari fedha imetolewa, tayari mkandarasi ameanza kupeleka vifaa. Changamoto tulionayo na wenzetu hawa pale Manga Mikocheni kuna changamoto mbili. Moja, kuna kibwawa kidogo ambacho wanakitumia kwa shughuli za uvuvi, lakini mbili, kuna mashamba ambayo watu wanalima. Wao waliaminishwa kwamba bwawa lile likifungwa linaharibu mashamba yao yote, yatakuwa ni sehemu ya bwawa, kwa hiyo yatamezwa na maji, na wakaaminishwa kwamba nyumba zao zote za kijiji kizima cha Manga Mikocheni zitamezwa na maji. Mimi nikaenda nikawaambia, maana mwanzoni walikuwa wamegoma hata wataalamu wasiingie. Nikaenda kuzungumza nao mwaka jana mwezi wa 8, nikawaomba waruhusu wataalamu waingie wafanye kazi ya kupima na kudesign ujenzi wa bwawa hilo kwamba litajengwa kiasi kwenye eneo gani, na nikawaambia design ikishakamilika ndio mtajua kwamba eneo gani la ardhi linachukuliwa kwa ajili ya shughuli za mabwawa na kama kuna athari ni kiasi gani. Wakakubali, wataalamu wakaingia na kazi ya kupima ikafanyika. Baada ya kazi ya upimaji kukamilika, ikagundulika kwamba eneo ambalo limedisainiwa kuwekwa bwawa hakuna hata nyumba moja ambayo itaingia kwenye eneo la bwawa, hata nyumba moja hakuna. Jambo la pili ambalo libainika, kuna maeneo mashamba machache sana ambayo yatakuwa ni sehemu ya bwawa. Tukakubaliana kwamba hawa ambao wataguswa kwa maeneo ya mashamba, kwa sababu watakosa maeneo ya kufanya shughuli za kilimo, mradi ukisha kuwa wa uhakika, hata mavuno yanayotoka kwenye eka moja ni tofauti na mradi wa kubahatisha ambao hakuna huduma ya maji. Watatafutiwa maeneo mengine ambayo ni mazuri na sahihi, waende wakafanya shughuli za kilimo. Na wiki iliyopita walikuwa ofisini kwa mkuu wa wilaya.
Na mkuu wa wilaya aliahidi anakuja na wataalamu kwa ajili ya kuwaonyesha sasa ni maeneo gani ambayo bwawa linapita na kuhakikishia kwamba hakuna nyumba hata moja itakayoathirika wala itakayozama kwenye bwawa, ili tutekeleze mradi huu mkubwa ambao unakwenda kuhudumia kata zaidi ya 6 kwenye jimbo la Korogwe Vijijini. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, hayo ndio maelezo nilionayo. Kikubwa tumuombe tu kwa sababu dasi yuko, mwambie mkuu wa wilaya, maana sisi wengine wote wamesema kijiji kile hawana imani na sisi. Na sisi tumekubali kwa sababu hatushindani, lengo letu ni jambo hili liende. Tunaomba DC aje aingie kwa niaba yao. Kwa DC atakuja kwa niaba yetu wote, atakaa nao, atazungumza nao. Hapo tutapozungumza, wameshaenda Dodoma, Wizara ya Kilimo tuliitwa, wameshaenda kwa Waziri Mkuu tuliitwa, tumeshalizungumza kote hili jambo. Tumefika kwenye hatua hizo. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, karibu.
Mheshimiwa.